Kwa nini unampikia mume wangu chakula kizuri? Hivi kwa nini unazidisha ufundi wa kupika chakula kitamu humu ndani? Haya, tia chumvi. Sasa mama, nitie chumvi ya nini wakati mimi nimeajiriwa ili niwe napika? Kwa unabishana na mimi? Tia chumvi, tia chumvi yote humo. Binti alibisha akapigwa makofi alafu akamwagiwa maji, tia chumvi yote humo. Binti ikabidi amwage chumvi pakti nzima kwenye bakuli la supu, ili mradi tu asimpikie baba mwenye nyumba chakula kizuri. Mama anaona huenda hii ikawa njia ambayo itamsababisha huyu dada wa kazi aninyang'anye mume. Sasa na yeye alikoroge kama mimi ninavyolikorogaga humu jikoni, ili yote tutoke ngoma draw. Haya, sasa hii hapa inaitwa Movie Bank 1. Haujapita Movie Time, ni wasaa wako upite Movie Time kwa sababu ya kule anafurahisha, ya huku ndo anakupeleka spidi kabisa. Sasa twende mwanzo wa history yetu afu tutajua inakuwaje tena huyu mama mwenye nyumba hataki mmewe ale vizuri, anataka ale michumvi chumvi imezidi. Shida tena iko wapi? Sasa hii familia anaishi Mwamba pamoja na huyu mkewe. Huyu mwanamke anaitwa Monica. Monica na mumewe humu ndani ni wachumba bado, hawajafikia kwenye ndoa, ila ndo wanaelekea kwenye huo mlolongo wa ndoa. Mwamba anaishi vyema sana na mkewe na kiukweli anampenda sana mkewe. Leo mkewe ametoka kunako mizunguko yake, alikuwa ameenda safari ya kikazi, so amerudi, mwanaume amempokea vizuri na mwanaume akawa amemwambia kutokana na mazingira humu ndani jinsi yalivyo, kiukweli mkewe amsamehe tu kwa sababu anatakiwa atafute dada wa kazi. Maana ukweli ni kwamba mke wangu, kuna vitu vingi hujui kupika. Hata kama nitasema nisiseme kuwa hujui kupika, bado itabaki kuwa hujui kupika. Na mimi ni mwanaume ambaye natamani kula nyumbani. Sasa ili tusikwazane, naomba niruhusu nitafute mdada wa kazi anayejua kupika, ili kwenye hicho kipengele cha kupika atusaidie humu ndani, na wewe utapata wasaa mzuri hata wa kujifunza kupitia kwake. Mwanamke anasema kwa nataka uniletee mwanamke mwingine. Anasema sio mwanamke mwingine, naleta dada wa kazi ambaye atakuwa anatusaidia masuala ya jikoni. Lakini mimi yani, mwanamke ni kama hakupenda. Kulivyokucha asubuhi, binti ameingia humu ndani kama dada wa kazi. Huyu binti anaitwa Nara. Alivyoingia humu ndani, mambo ni mengi, muda ni mchache. Binti kabidhi akabidhiwe majukumu yake na elekezwe jiko liko wapi, na bosi akamsisitizia kitu anachokitaka, anataka chakula kizuri. Ndo sababu kubwa ilomfanya binti awepo hapa ndani, kwa sababu Mwamba anapenda kula vyakula national vilivyotengenezwa kwenye uangalifu na ubora wa hali ya juu. Bidada akasema ndo kazi zetu, nimezoea, hata mamangu amekuwa akinifundisha sana kupika kwa sababu ni fundi sana kwenye masuala ya jikoni. Sasa bidada leo akiwa jikoni, mama mwenye nyumba anamfuata anamwambia, binti, kwa hiyo unajihisi wewe hapa umekuja kuchukua nafasi yangu, si ndio? Hivyo unavyoonekana ndo unataka uje unipokonye mume wangu. Binti anasema hapana, mimi nimekuja tu kufanya kazi, sina timing yote ya mwanaume. Sasa nisikilize nikwambie, kuanzia leo usije kupika chakula chenye ladha nzuri humu ndani. Usije kupika chakula kitamu hata siku moja. Pika lonya lonya tu, pika tu kama umetupa tupa tu, pika. Ole wako uje ujipikilishe hapa uonekane fundi jikoni, itakuponza. Nimeeleweka? Fanya nini? Nipike lonya lonya. Haya, ishi nalo hilo. Kama ukibishana na hilo ujue utaishi maisha magumu sana humu ndani. Mwanamke anatoka jikoni anamwambia mumewe, toka lini umeanza kutaka kula vyakula kama vile asubuhi? Jamaa anasema, mke wangu mimi ni toka zamani, labda wewe tu utakuwa umesahau, ila tu kwa kuwa wewe huwezi kuvipika ndio maana nilikuwa sivihitaji. Ningehitaji vipi wakati najua hujui kupika? Kwa hiyo unanitukana mimi kwa sababu ya huyo kidampa wako, si ndio? Ndio unapata hadi ujasiri wa kunitukana mimi? Sijamaanisha hivyo. Mimi sitaki hizo kelele kiukweli. Mwamba akajua hapa kuna katatizo katainuka. Sasa muda huu wako mezani wanakula. Baba, bidada ameambiwa apike lonya lonya ila kanyoosha. Mwamba anakula anatikisa kichwa anasema, hiki chakula ndo chenyewe hiki. Huyu binti anapika, oh, huyu mtoto ni fundi sana. Mwanamke akisikia chakula kinasifiwa anatoka kwenye mchezo, anaona kuda dadeki. Huyu binti mimi nimemwambia apike lonya lonya, amenyoosha mpaka Mwamba anasifia. Na binti asichokitaka ni hiki cha Mwamba kusifia, kwa sababu yeye ndo anaamini anapaswa kusifiwa humu ndani. Na yeye sasa kupika si ajui, ajifunze kwa ule beki tatu, lakini anaanza kuleta mapepe, ananuna hapa, yuko busy na simu, hataki kuendelea kula eti kwa sababu mwanaume anasifia chakula cha beki tatu. Binti akiwa yuko jikoni, mama akamfuata akamwambia, nilisemaje kuhusiana na wewe kupika chakula cha hovyo? Kwa nini unapika chakula kizuri mpaka mme wangu anastaajabu? Kwa nini unataka kumuonesha kuwa mimi ni mwanamke wa hovyo sijui kupika, si ndio? Kwa nini unapika chakula kitamu? Binti anasema, sasa mama, baba mwenyewe anataka kula chakula kitamu, kwa hiyo ndo unanipangia? Kwa hiyo unataka kumlisha mume wangu vitu vitamu, si ndio? Binti akaona sasa nitafanyaje? Sasa sikia, hii supu unaompikia, chukua pakti ya chumvi tia yote. Mama, pakti ya chumvi nishaweka, tia yote, shika, tia yote. Binti alikuwa analeta ubishi, akaanza kudondoka makofi, tia yote.
Bidada alivyomwagiwa maji akaona ngoja nitie chumvi. Tia chumvi, alitia chumvi. Oya, sio poa, pakti yote ya jelo ile. Katia kwenye bakuli la supu, pote la pote litakalo kuwa, si mnaenda kula wenyewe. Mtajua huko huko. Pitia huko anapigwa makofi. Sasa ukafika muda wa mezani, binti kaisha likoroga huko, mama analijua, baba anakula. Hii. Kwani amepikia maji ya bahari au? Mbona ina chumvi kali kiasi hiki? Wewe nani njoo hapa? Binti akaja, bosi, nini hiki? Umeanza kuchota maji baharini unakuja kupikia humu ndani au umefanyaje? Binti anasema hamna bosi, sio maji ya bahari. Yaani unajua nilijichanganya, sijui nilifanyaje. Mwanamke anakuja, nini mume wangu, kuna tatizo gani kwani? Huyu binti amepikia maji ya bahari. Hivi unaweza ukaonja hata hii supu ukaiona jinsi ilivyo? Hey, Mungu wangu, huyu mtoto wewe, kwani umefanya hivyo? Mimi sishakwambia mpikie mwanaume chakula kizuri. Eti anamgeuka baada ya kulikoroga. Binti akaona sio mbaya, mimi mtajua nyewe wenyewe, maana nyewe wenyewe ndo mnanichanganya. Huyu anataka chakula kizuri, huyu anataka mimi nipike chakula kibaya, so mimi nitafanya kitu gani? Sasa kukakucha tena asubuhi, baba akamfuata binti akamwambia amemisi apikiwe chakula kizuri. Ni kama mtoli hivi, mchanganyiko wa ndizi na zaga nyingine. Binti unaweza? Binti anasema hicho ndo kilikuwa chakula pendwa cha mamangu kutupikia nyumbani, naamini nitaenjoy. Binti akamwambia usiwe na shaka, kwa kuwa mama hakuwepo, binti ikabidi ajipinde chapo, alikinyoosha. Bosi alikula huku anatamani kujipiga kisogo. Mwanamke anakuja, hii unakula vitu gani hivi jamani? Mbona unakula vitu vya ajabu? Sasa si utakuja kula sumu? Hiyo sio sumu unakula. Jamaa anasema hiki ni chakula changu pendwa ambacho mimi kiukweli ninakipenda sana. Hiki chakula ni kitamu. Binti anachanganyikiwa kwa sababu chakula kimepikwa vizuri. Anataka kumwaminisha mme wake kuwa chakula ni kibaya, ili mwanaume naye aseme chakula ni kibaya, lakini mwanaume bado anakisifia chakula, asijue kumbe akikisifia chakula anampalia ubinti makaa ya moto. Binti akafatwa huku jikoni akaambiwa, binti, siku zako za kuishi humu ndani mpaka sasa nazihesabu. Siku itakapobaki siku zilo hautaamini, kwa sababu nimekupa instruction umeshindwa kuifuata. Nimekwambia sitaki mume wangu apikiwe chakula kizuri, lakini bado umezidi kuendeleza kumpikia mume wangu chakula kizuri. Ni dhahiri inaonekana kabisa hutaki kukaa humu ndani. Sasa subiri uone siku yako inawadia, ni lazima utasepa. Mwamba mida hii yupo na mkewe, akawa anamwambia mkewe kuwa ana safari ya kikazi, so atasafiri. Mwanamke alijingatangata pale. Kulivyokucha asubuhi, bosi anataka kuondoka. Binti kama akataka mchane bosi kuwa bosi kuna 1 2 3, lakini akaona nitajiingiza kwenye matatizo, hata kama nikimwambia bosi haitasaidia kitu chochote, ni bora tu nikaushe. Sasa mida hii bosi amerudi hapa, anatamani kuongea na binti. Binti alikuwa amepitiwa na usingizi, lakini binti ni mtu fulani hivi ambaye hataki kufunguka ukweli juu ya kile ambacho yeye anaona mama anavyomwambia sio sawa, pamoja na baba anavyomwelekeza. Anapokea oda mbili mbili humu ndani, ni kama zinamchanganya sana. Sasa leo mama akiwa kwenye mitikasi yake, ghafla anakutana na Mwamba. Huyu Mwamba ni ex wake. Anamwambia, ulidhani ungeliweza kunikimbia, si ndio? Kunikimbia mimi sio rahisi kabisa, kwa sababu mimi nipo karibu na wewe. Baada ya yote tuliofanya kwa muda wote umenikimbia. Mimi na wewe tuna mipango mingi, tuna deals nyingi ambazo tumekubaliana kuzifanya. Sasa unadhani ukinikimbia hizi deals zitakuwaje? Sasa mwanamke kitu ambacho hakitaki tena kwa huyo mshikaji, na Mwamba akamwambia, jiandae, muda si mrefu na kuja nyumbani kwako, mimi nitakuwa ndo gateman wako. Kama makubaliano yetu jinsi yalivyo, tunatengeneza pesa na usitake kutoka kabisa nje ya makubaliano. Sisi tupo kwa ajili ya kutengeneza pesa, na pale ulipo upo kwa ajili ya kutengeneza pesa. Usitake kujifanya kama unajisahaulisha, sawa? Binti kiukweli ni kama alikuwa hataki Mwamba aje pale kwake, lakini sasa atafanyaje? Inabidi achezeshe huyu Mwamba aende pale kama mlinzi wa getini, maana ndo kazi ambayo Mwamba amemwambia. Ili watengeneze pesa ambao wanakusudia kuitengeneza kwa huyu Mwamba vizuri, inabidi amvute mchizi hapa karibu kama mlinzi wa getini ili wachezeshe dili zao vizuri. Amerudi nyumbani anawaza, hapa nimwambieje Mwamba kuwa nina mtu anatakiwa aje hapa kama mlinzi wa getini, mbona itakuwa ngumu. Mchizi anamwambia mke wake, vipi, unajisikiaje? Mwanamke anajifanya niko fresh tu, niko poa, hataki kufunguka nini ambacho kiko nyuma ya pazia. Sasa leo kulivyokucha, mwanaume akiwa yupo kazini, mkewe akampigia simu na akamwambia, tumekuwa tukitafuta sana mlinzi wa getini. Nina kakake na shoga yangu amepata changamoto 1 2 3 na ni mzoefu kwenye hizi kazi za ulinzi pia kukaa getini. Nilikuwa naomba umsaidie kumpa kazi kwa sababu ni sehemu ya familia kabisa, maana shoga yake ni mwanangu sana. Ukimpa kazi utakuwa umetisha sana, na naamini ni mtu mwema, hatakuwa na changamoto yoyote.
Mwanaume kwa kuwa hakuwa anajua nini ambacho kinaendelea, mwamba akaruhusu tu baridi, we mlete tu aje, hakuna shida yote, tutakomaa hapa hapa. Na demu akamfuata bahasha yake kwenda kumwambia kila kitu nimeongea naye kiko sawa, hakuna chochote ambacho kimeharibika, na muda si mrefu atakupigia simu ili uje tuendelee na mitikasi hapa kama namna ambavyo tumekubaliana. Mwamba kweli akaingia ndani ya mjengo. Sasa huyu mchizi ni kwamba wakienda kazini, mwamba anakuja sebleni, anakaa kama bosi, anajitanua huyo, kwa sababu kwenye uhalisia ni kwamba mwamba si anamkata huyu bidada. Kwa hiyo mwenye mume mwenye mke akiondoka kazini, mwamba naye anajiona sasa ndo mwenye mke aliyebaki hapa nyumbani. Bektatu anaiona hili picha lakini anashindwa kuelewa hili picha liko vipi. Hata stori zao wanazozungumza, jamaa anasema kwa nini unaja kule? Unajua kawa nimekumisi, mimi nakutaka kule uje chapo. Bidada anamwambia basi ondoka kule, mimi nitakuja muda si mrefu, acha kufanya hivyo. Bidada anasikiliza lakini anashindwa kuelewa, kwani huyu bosi ana nini na huyu mlinzi wa getini? Au wanaonekana wanajuana kabla? Usije kaa ni mtu wake hapa amemleta hapa anajifanya anamtafutia kazi, kumbe ni mtu wake huyu. Kuna kitu hakiko sawa. Leo binti anafuatwa na bosi wake na anaambiwa kuwa huwa ukimpikia yule jamaa chakula mlinzi getini unamwekea nyama ngapi? Binti anasema inategemeana, kuna muda anamwekea nyama moja au nyama mbili. Akaambiwa sikia, unavompa mume wangu mpe na yeye vile vile. Si nishasema kama yule ni kakake na rafiki yangu, kwa nini unataka unamchukulia poa? Mpe chakula kama unavyompa mume wangu, kiwango na idadi ile ile. Usitaki kabisa kuleta mambo yako ya ajabu, yule ni mtu muhimu kwangu. Binti akaona sawa mama, nimekuelewa. Lakini binti ameshagundua umuhimu wa huyu mwamba kwa yule mwanamke, ni wanafanya mambo yao machafu, na hiki kitu kiukweli dada wa kazi hakupenda kabisa, lakini ni namna gani angeweza kusema kwa bosi ikawa ni ngumu sana. Sasa bosi alipata safari, akasafiri, atatumia kama wiki moja huko alikoenda. Midaini usiku, binti anaona koo limekauka, anakuja walau apate hata maji ya kunywa. Anamaliza kunywa maji, wakati anarudi chumbani kwake anasikia kama kuna miguno huko inaendelea. Sasa bosi hayupo, mke wa bosi miguno ni nini? Umbea huu utamponza dada wa kazi. Akapanda mdogo mdogo mpaka mlangoni, akaenda kusikilizia. Kila akisikilizia anachosikia, anasikia ni miguno na stori zinazoendelea. Anagundua kuwa ni huyu mlinzi wa getini na mke wa bosi wake ndo anafanya mapenzi humu ndani. Kiukweli binti akawaza sana na akaona hili mbona ni shida. Hawa wanachojadiliana ni namna gani wanaweza wakampiga pesa huyu mwanaume. Ndo mipango yao ambayo wameletana humu ndani. Yaani una mkeo unamwamini, kumbe mkeo ana mipango na malengo mengine kabisa na watu wengine kabisa. Sasa baada ya muda bosi akawa amerudi, maana hakutumia muda mrefu. Kuna dili moja bosi alikuwa anaisikilizia, dili ikawa imetiki. Ni dili kubwa sana ambayo alisikilizia kwa muda mrefu, leo amepewa majibu. Kwenye hili dili anaweza akatengeneza pesa kama bilioni 3. Bosi asijue huyo mkewe anayempa siri ya kuwa atatengeneza bilioni 3 ni mtu ambaye yuko hapa kwa ajili ya kutaka kumpiga pesa. Yeye alimwamini na akajua ni mwanamke, wana malengo, wana ndoto, watafika sehemu, lakini mwanamke yupo kwa ajili ya maslahi yake humu ndani. Sasa leo mwamba yuko hapa, wakati anakagua kagua hapa, sijui alikuwa anatafuta nini, kazi kulupua kondomu ziko hapa zimeshatumika na zilitupwa uvunguni. Hebu ngoja, alimind sana mkewe ni nani? Binti akaitwa na akasingiziwa kuwa yeye ndo aloingiza huyu mwanaume. Sasa inawezekanaje binti ashindwe kufanya uchafu kwenye chumba chake aje kufanya uchafu kwenye chumba cha bosi? Bosi naye alikuwa ni mkali, akamfokea binti, mwanamke akamlamba makofi binti, ikaonekana kesi kama ni ya binti, lakini kesi ilikuwa ni ya mwanamke. Mwanamke leo anambana mwamba, anamuuliza kwani hizo pesa bilioni 3 zitaingia lini kwenye akaunti yako? Anataka ajue tu. Jamaa akamwambia wewe unachotaka kujua tu ni kuhusiana na pesa zinaingia lini. Yaani ukisikia swala la pesa unachanganyikiwa. Mwanamke anasema hamna, huwezi amini, unajua pesa ni muhimu sana, kwa hiyo ni vyema pia mimi kama mkeo kujua maendeleo na namna gani mitikasi inaenda. Jamaa akamwambia usijali, wiki ijayo tunadhani hiyo pesa itakuwa imeshaingia kwenye akaunti bilioni 3. Kulivyokucha asubuhi, mwanamke akaja kumwambia mlinzi, oya, mpango unaoendelea hapa ni kwamba mwamba ana dili la bilioni 3 na hiyo bilioni 3 itaingia kwenye akaunti yake wiki ijayo. Sasa sijui tunafanyaje ili hiyo bilioni 3 tuichote. Jamaa akamwambia sikia, wewe cha kufanya fanya kitu kimoja, tafuta kujua ni benki gani hizo hela zitaingia. Mimi nitaenda kutengeneza mazingira kunako hiyo benki, hiyo hela tutatafuta namna ambavyo tutaichota. Wewe si ni mkewe, mimi nitajua mchongo gani naenda kuutengeneza. Wewe pambania tujue ni benki gani ambayo itahusika hapo kati. Wakati hayo yote akiwa Yakiwa anaendelea, dada wa kazi kuna muda alikuwa ananyata, anakuja anasikia stori zote zinazoendelea. Sasa binti anaishi na yule bosi wake, ni mtu mwema sana. Mwamba sometimes akirudi anamletea zawadi. Sasa anaumia kuona mbona watu wema wanakutana na watu wabaya na wanafanyiwa vitu vibaya. Nawezaje kumshtua Mwamba, kumsanua kuwa yuko kwenye mtego mkubwa wa kuingia kwenye hasara kubwa kwa mtu ambaye anampenda? Nitamwambia vipi ili anielewe? Anaona kabisa nitakuja nijichanganye, aje amuulize mkewe, nijikute niko kwenye shida. Na mwanamke anaendelea kumpeti Mwamba baada ya kugundua Mwamba bilioni 3 itaingia muda si mrefu. Alikuwa naye karibu sana, hakutaka hata kumpa gepu kabisa, yani kidogo mara kamletea waini, kidogo mara kamlalia mabegani, ili mradi tu amuingize kwenye mfumo. Dada wa kazi anachanganyikiwa, anaona bosi anaingizwa kwenye mfumo, nawezaje kumnasua kwenye mfumo na anayemuingiza kwenye mfumo ni mkewe? Hakika hii ni ngoma ngumu sana, yani hichi kipengele ni kigumu, ni kigumu mpaka ni kigumu tena. Binti akaja leo kumletea bosi maji, akataka kumchana bosi. Ukweli ni kwamba nilikuwa nataka nikwambie, unataka kusema nini? Binti akaogopa, nilikuwa nataka niulize unataka kula kitu gani, baadaye nikupikie nini? Binti tayari anakuwa na hofu kumsanua bosi ni nini ambacho kinaendelea. Sasa leo binti akiwa anaenda zake dukani, bosi kakutana naye akampa lifti. Alivyompa lifti, bosi akahisi kuna kitu hakiko sawa. Alimbana binti, lakini binti hakuweza kufunguka kabisa kama kuna kitu hakiko sawa. Baada ya muda si mrefu, eti mkewe anamuaga, anamwambia ana safari, atasafiri wiki 3, ni mambo yake ya kibiashara, so hatakuwepo ndani ya wiki 3. Bosi asijue kumbe ni mtego umetengenezwa, kwa sababu baada ya siku 3 pesa zinaingia kwenye akaunti. Kwa hiyo hawa wameshatengeneza mazingira ya kukimbia kabisa. Wakishazichukua hizo pesa wanaondoka nduki. Bosi akabaki humu na dada wa kazi. Dada wa kazi akatamani autumie uhuru kumsanua bosi, lakini bado kuna namna alikuwa anaogopa, maana angeweza kusemaje. Sasa baada ya muda si mrefu, mlinzi anakuja kumwambia bosi na yeye, nimepata matatizo, mwanangu sijui anaumwa huko, inabidi niende nikamsaidia mwanangu. Bosi akamwambia pole sana, kwa kuwa umepata matatizo na ni mtoto anaumwa, naomba nikusaidie pesa kidogo, hii ni nje ya mshahara, ili ikakusaidia matibabu ya mtoto. Mwamba alishukuru sana, kumbe hiyo pesa anayompa ndio itaenda kuwasaidia huko mbele kwenye mipango yao ya kutaka kumwibia Mwamba bilioni 3. Mwanamke akaondoka mpaka walipoelewana watakutana. Amefika hapa anampigia simu yule getman simu zake hazishiki. Mara getman akamtumia message kwenye namba ngeni, akamwambia endesha gari utoke hapo, tutakutana mbele kwa mbele. Mwanamke anampigia simu getman apokei. Anasema wewe, kama umenichezeshia mchezo upige bilioni 3 uniache kwenye mataa, ujue kabisa nitakuingiza kwenye matatizo makubwa, hautoamini. Binti ameshindwa kuvumilia, ameamua muite bosi amchane ukweli. Yule mlinzi alikuwa anamla mkeo, na sasa hivi kinachoendelea, mkeo na mlinzi wameondoka. Bilioni 3 inayoingia kwenye akaunti yako, wana wamecholea lamani, inaenda kupigwa. Amka. Jamaa anasema binti, nashukuru sana kwa kunisaidia. Laiti kama usingeniambia hivi, nilikuwa naenda kutapeliwa bilioni 3. Hii pesa ilikuwa inaenda kuyeyuka. Na ndio maana kuna vitu mimi nilikuwa naona haviko sawa. Unajua hii hela jana wakati inaingia, kuna kitu niliona hakiko sawa, nikaamua kubadilisha mfumo wa benki. Yaani nisingebadilisha benki, maana yake mimi ningechapwa, hiyo hela ingeingia kwenye akaunti ambayo ni fake. Naambiwa ndio hivyo bosi, na hata ile siku ile kondomu mlioikuta mle ndani mkaniita mimi na mkaanza kunipiga kuwa mimi ndo nimeifanya vile. Sio mimi, alikuwa ni mlinzi pamoja na mkeo ndo alikuwa anafanya vile vitu vya ajabu. Mimi siwezi, ni kweli naweza nikawa ni mpumbavu, ila sio kuchukua mwanaume nipeleke kwenye chumba chako. Nawezaje? Naanzia wapi? Naanzaje? Jamaa alimwambia nashukuru sana binti kwa sababu umeokoa maisha yangu na umeokoa kabisa pesa. Maana ningelikuwa nalia sasa hivi, ningelikuwa kama mpumbavu, huenda ningelikuwa naenda jela, maana hawa watu wamewekeza hii bilioni 3, inatakiwa ifanyike kazi. Ningefanyaje kazi na pesa ya watu tayari ningelikuwa nimetapeliwa. Mwamba ikabidi kwanza amnunulie binti zawadi, na akamwambia binti, natamani nikuone ukiwa umevaa nguo tofauti na hizo, maana kila siku nakuona kwenye hizo nguo. Kwa kuwa wamebaki wawili tu humu ndani, Mwamba anaanza kumpendezesha binti na anaona wow, kumbe unaweza ukawa wife material kabisa. Mchizi akaona kwanza kutafuta wanawake wasiojua, wakati kuna wanawake wako ndani unaweza ukaishi nao na wana msaada, wanahurumia hata kidogo chako kisipotee. Si ndio wife material? Au mchawi nini? Mchawi sura anataka au Mwamba hajaangalia hiyo, kaangalia tabia. Kaona binti amenyoka, tabia nzuri, jikoni mtamu, huko kitandani tutafundishana tu hata kama sio mkali. Kwani wewe unataka nini? Wewe unahangaika tu kuwa mwanamke kiuno feni. Utaweza kiuno feni wewe? Tukutane hapo kati. Mimi naitwa Joy, hapa naitwa Movie Bank 1, tukutane Movie Time TZ. Mambo yanaendelea. Bye bye.